Mwisho wa ubaya ni aibu. Bwana asifiwe. Mtu unapokuwa katika hali ya aina yoyote ama mazingira aina yoyote, Mungu akupe umakini, akupe neema, ujue licha ya mambo yanayokupata aina yote, ikae na utengeneze vyema, kwa sababu unaweza ukaleta kufanya vibaya na pia baadaye mwisho wa ubaya hiyo kuletea swala la aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi hiyo sura ya 12 mstari ule wa 21, nitasoma reference zake tu sasa, maana nafahamu kwa kichwa neno hilo. Kitabu cha Methali sura ile ya 16 mstari wa 32, lakini main point ya neno la kunukuu siku ya maneno la msingi ni Warumi 12 mstari ule wa 21. Linasema kwamba asi mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atakaye mji. Narudia tena, asi mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake ni mwema kuliko mtu atakaye mji. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba siku zote mtu anapokuwa amekasirika, huenda kanena ama katenda mambo ya kumletea fedhea baadaye ama kumletea aibu. Haijalishi ni wa umri gani, haijalishi ni wa cheo kipi, haijalishi ni baba mtu mzima ama mama mtu mzima ama kijana ama mtoto. Ukiwa ni mtu ambaye unajikuta unakuwa mwepesi wa hasira, mwisho wa siku unajikuta ukitoka na haiba. Amina. Na siku zote kwa sababu umetengeneza kitu ambacho ni hatari kwenye maisha ya kwako, huenda ikafika mahali fedhea isifutike, na hasa basi ukifanya kwa mtu ambaye si rahisi wa kukuambia ama kuuliza. Unaweza ukafanya akanyamaza kimya na akatulia na hata asikusemeshe na hata ana kinyongo na wewe, lakini hata nikuambia kwamba ndani mwako unazidi kuteketea siku hadi siku. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 27 na la msingi wa siku ya leo. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Narudia tena, huu ni msingi wa siku ya leo katika nukuu ya asubuhi. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, maana kuna wasiosikia. Mungu asifiwe sana. Kuna kinashindikana, kuna wale kinaambiliki, sio ambilikile, wale kina waambiliki kabisa, hata ukimwambia kitu haelewi. Bila kuambia asubuhi ya leo, kwa wale ambao wewe una ufahamu timamu wa kusikia. Maana huko mtu ukimwambia kitu kuelewa masikio kupita sauti ama neno bila matendo ni kama ile mtu asikii, si unajua? Unaweza kumwambia mtu kitu akakusikia, kwambia ndio, lakini asitendee kazi. Unaweza kumwambia mtu neno ama jambo akasikia, lakini asitake action, asichukulie hatua. Huyo mtu ni kwamba hasikii kwa lugha rahisi. Biblia anasema Luka hiyo 6:27 kwamba lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema. Kwa lugha rahisi kwa watu wa sasa, mtu kumtendea mema adui yake kwa kizazi sasa hivi, wacha kilichopita, maana kina baraka sana. Unajua shida ni kwamba kwa labda shida inatoka wapi hapa? Inakuwa ni nini? Tunashindwa kujua kwamba Mungu ndiye aliyetuumba, ndiye mwamuzi wa kila kitu, ndiye mwenye kupenda kuhukumu, ndiye mwenye kupenda kuua, ndiye mwenye kupenda kuhuisha. Mwanadamu hahusiki na tone. Narudia tena ili uelewe vizuri zaidi. Yaani ukitendewa jambo lililo baya wewe hauhusiki katika hali ya guilt, katika ile hali ya hukumu. Amina. Anayehusika ni Mungu. Kama ukifikia mahali ukalipa lililo baya, Warumi hiyo 21, usishinde na ubaya bali ushinde ubaya kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua kusoma kwenye lugha ya ASV, Biblia ambayo ni ile wanasema version. Anasema be not overcome of evil but overcome evil with God. Kwamba wewe hauwezi kumlipa shetani, lakini ili ibilisi alipwe, wewe mwambie Mungu amlipe. Bwana apewe sifa. Wewe mwambie nani? Mwambie Mungu amlipe. Manake ukitaka kulipa huo ubaya, wewe huwezi, huna uwezo huo. Na kama ukifika mahali ukiulipa wewe, mwisho wa siku unaishia kwenye aibu. Amen hapo manake ieleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi. Kama mtu alifanya mambo yaliyo baya, ili kusudi fedheha na aibu isikupate, haupaswi kumlipa wewe baya. Tafuta lililo jema ili umtendee jema. Kama Mungu akiona kwamba atamlipa ni Mungu peke yake. Kama Mungu ataona amsamehe ni Mungu peke yake, wala hauhusiki wewe. Kidogo inaingia kidogo sasa. Haleluya. Yaani maana yake kama mtu akaona ni vyema akutendee jambo lililo baya, ili kusudi ili uwe upande wa Mungu, wewe usiwaze mabaya kwake, usimkunjie ndita, wala usimkasirikie, wala usema mabaya na yote, lakini acha wewe fanya mema, ili kama Mungu akiona vyema kumlipa mtu kile ambacho amekutendea, ni Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Si wewe. Ukiingia wewe, ina maana umemzuia Mungu na hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake ukiingilia kati wewe, maana kwa lugha rahisi, unajua hii ni kitu ambacho ni very automatic. Ukiingia kukasirika wewe, ukamkunjia ndita, hata ukanyima chumvi kwa sababu amekutendea mambo mabaya, maana yake umwambia Mungu kaa nyuma, mimi naweza. Na kiukweli hauwezi, maana yake akikaa nyuma, wewe ukienda mbele unakwenda kuangamia. Yule aliyekutendea ubaya anakuwa innocent, na wewe ambao umetendewa ubaya unakuwa katika hali ya hatia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakristo wa leo misingi yao ni mibovu. Hakuna kitu kizuri kama mtu akutendea neno baya alafu ukamwangalia tu, alafu ghafla ukaona huruma kwake, alafu ghafla kama ni wakati wa kucheka na sio kinafiki. Unajua kwamba hii si kazi yangu, yuko mwenye kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Natoa mfano ulio mrahisi sana. Serikalini kama jambo likitokea la kusemwa, yuko msemaji ambaye ameteuliwa. Haleluya. Kwa Zanzibar leo kama sikosei, Farouk Karume ameteuliwa, yule wa BBC ndiye msemaji wa Zanzibar. Ina maana haruhusiwi kusema mtu aina yote dhidi ya serikali ya Zanzibar isipokuwa yule ambaye ameteuliwa. Haleluya. Kanisani humu katika huduma ya J.M.D.C hakuna msemaji mwingine anayeruhusiwa kusema ndani ya serikali, kama serikali ya mtaa ama mtu mwenye tashwishi ama mtu mwenye ugomvi, isipokuwa yuko msemaji mkuu ambaye ana namna ya kuweza kuongea na mtu huyo. Lakini kama mtu mwingine akizungumza, huenda akaharibu, na akiharibu ameharibu J.M.D.C. Katika familia si kila mtu ni msemaji. Mungu apewe sifa. Na ikitokea kila mtu ni msemaji, huenda historia ama hadhi ya familia ile ikaharibika. Ni vyema familia ikimteua mtu ambaye ni msemaji. Kama mtu akija na mashutumu, ni vizuri zaidi kama akitafutwa msemaji ndiye aseme mashutumu hayo. Oh, haleluya. Haleluya. Lakini kama kila mtu akiwa ni msemaji, hii ina maana familia lazima ifike mahali iharibike. Haleluya. Labda atakayeinuka kule Zungumza, huenda akamtukana mtu ambaye pengine hakuwa ni faida ya familia ile. Lakini kama akiitwa msemaji kwamba kuna mtu amekuja naye anagomba kule nje, si uamke ili useme naye. Tayari automatically ana wisdom, tayari ana hekima ya namna ya kuongea na mtu ambaye pengine ana shutuma katika familia ile. Alafu mambo yanaenda shwari. Lakini atokee mtu ambaye sio msemaji, ataambia wewe kwanza ondoa vilonzo yako mahali hapa, manake atakuja na jazba katika boma. Haleluya! Katika boma lazima ufike mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya!